Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، أما بعد. Waislamu, nimepewa jukumu la kuzungumza, sababu mkurugenzi wangu huyu ananionea sana, anajua wazungumzaji wapo, lakini anasukumia mie tu nizungumze. Lakini kadhia niliyopewa kuzungumza ni kuhusiana na tukio ama jambo ambalo Albayan chini ya Sheikh Sharif Said John Edward imekusudia kulifanya katika siku chache zijazo. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, falyanzur al-insanu ila ta'am, mwanadamu akitazame chakula chake. Huyu mwanadamu anapokitazama chakula si kwa maana ya kukitazama kikiwa kwenye sahani. Allah tabaraka wa taala anaposema falyanzur al-insan ila ta'ami, maneno yenyewe kwanza yamejengeka katika hali ya kumfanya huyu anayesikiliza maneno haya ajue kuna jambo la msingi katika maneno hayo. Allah anaanza na istithna, kwa maana anataka awazindue watu wawe makini katika hilo jambo linalokuja, lakini pia akaweka amri katika hiko kitendo kinachofuata, akimwambia mwanadamu fal yanzur, mwanadamu atanabahi, azinduke, lakini pia ayatakikana akae akichunguze vizuri hiko chakula. Falyanzur al-insan ila ta'am. Let human being consider about what he eats. Mwache huyu mwanadamu akae na kuitafakari kile ambacho atakuwa anakila, lakini katika mlolongo wa hiki ambacho anakila, Allah tabaraka wa taala anaanza kumtolea baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia katika uchunguzi wake wa hiko chakula. Anna sababna almaa sabba, sisi ndio tumeteremsha maji kutoka katika mawingu, tukayateremsha katika mteremsho uliokuwa mkubwa. Tumeyateremsha maji yakashuka katika mgongo wa ardhi, lakini yameshuka kwa nguvu kubwa. Lakini si tu kushuka haya maji kwa nguvu kubwa, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua ardhi. Baada ya kuteremsha hayo maji, Allah akaipasua ardhi. Yani swala la kupasuliwa ardhi ili mimea itoke katika hiyo ardhi ni jambo ambalo alifanya Allah tabaraka wa taala. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Baada ya ardhi kupasuliwa, zikapatikana zile ufa fragments, ardhi ikawa tayari imepasuka. Fa ambatna fiha habban, Allah akatoa baadhi ya vyakula vyenye asili ya kunde, vyenye asili ya nafaka. Wa inaban, lakini pia zikapatikana zabibu. Wa qadban, lakini pia zikapatikana mboga za majani, vegetables.
Allah tabaraka wa taala anavitaja vyote hivi, lakini lengo la kutaja vitu hivi anamtaka huyu mwanadamu akichunguze hiko chakula chake. Wa hadaika ghulba, lakini pia si hivyo tu, bustani ambazo zimeshona vizuri, bustani ambazo miti yake imemea vizuri, wafakiha. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akatoa pia na matunda katika hiyo ardhi baada ya kuwa ameteremsha maji na kuipasua. Lakini mlolongo wa hivi vyote hivi, mwisho Allah anasema mataan lakum wa lian'amikum. Hivi vyote ambavyo Allah amevifanya, ameteremsha maji kutoka katika mawingu, lakini pia akaipasua ardhi. Baada ya kupasuliwa ardhi, ikatoka mimea, zikatoka nafaka, zikatoka mboga za majani. Mataan lakum wa lian'amikum, ili kwa vitu hivi kupatikana iwe ni starehe na iwe ni faida kwenu wanadamu, lakini sio nyinyi tu wanadamu, wali an'amikum, na pia kama mna wanyama, kwa hivi ambavyo Allah tabaraka wa taala atakuwa amevitoa katika ardhi, pia viwe starehe kwao na viwe faida kwao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anapotuambia tukitazame chakula, tukitazame katika mtazamo uliokuwa mkubwa zaidi. Alasaf wengi leo hatujui hata kula. Allah anatuambia tukitazame vizuri chakula chetu, lakini tulio wengi hatujui kula. Utamkuta mtu anaamka asubuhi anakunywa chai na vitumbua, kifika mchana akakula sembe yake, usiku anamalizia wali. Yaani alichokula asubuhi akala mchana akala jioni ndio vile vile. Kisha anajiona amekula, naye ataka kuwa na afya iliyokuwa bora. Lakini vyote hivi Allah tabaraka wa taala ameviweka katika mgongo wa ardhi na kututaka tuvichunguze ili iwe ni faida kwetu na iwe ni starehe kwetu. Vipi chakula hiki kinaweza kikawa faida kwako na vipi chakula hiki kinaweza kikawa starehe kwako? Chakula hiki kitakuwa starehe kwa ladha yake. Utakula chakula utasema kitamu, kizuri, kinavutia. Utapata harufu yake utasema ni harufu nzuri, inavutia. Itakufanya ustarehe kwa kula kile chakula kilichokuwa kizuri. Lakini isiishie kwenye kusifia viungo, kwenye kusifia utamu wa chakula, isiishie katika kusifia ladha ya chakula ama harufu ya chakula, lakini pia yatakiwa chakula hiki kiwe faida kwako. Bani Israili waliwahi kuwa wanaletewa chakula manna na salwa, ndio katika vyakula bora, vyakula vitamu vyenye kuheshimika kwao. Lakini siku moja wakamwambia Musa, Musa, la nasbir ala ta'ami tharid, tushachoka. Kila siku vyakula ndo vile vile, hatutaki. Sasa mnataka nini? Akamwambia sisi tuko hapa jangwani, lakini hapa jangwani tulipo, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mwambie Allah, sisi tunataka tulime hapa hapa jangwani, lakini tukishalima tupate mazao. Lakini mazao tunayotaka miongoni mwayo tutahitaji tupate vitunguu saumu, tutahitaji tupate vitunguu maji, tutahitaji tupate ngano, tutahitaji matango. Hivi ndio sisi tunavitaka. Musa akashangaa, anauliza, yani kile kilichokuwa kizuri kwenu, kilichokuwa bora kwenu, chakula kilichokuwa kitamu, mnataka Allah awabadilishie mpate chakula kingine ambacho tena mtatumia nguvu zenu kwenye kulima, mtakaa msubirie kwa muda ndio kije. Lakini hiki kila mkisikia njaa, chakula kinatoka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, mnaletewa mle. Kwa nini hawa Banu Israili walitaka vyakula hivi? Kama utakaa na kuanza kuangalia kimoja baada ya kingine na ukafahamu faida zinazopatikana katika vyakula hivyo hivyo tu takriban sita ambavyo Banu Israili walivitaja kwamba wao ndio wanavitaka hivyo, kuna faida nyingi ambazo zinapatikana na Banu Israili walitaka ngano. Katika vyakula bora vya nafaka miongoni mwazo ni ngano. Leo ngano zetu ndio zile tunazoenda kuzikoboa kisha tunasaga, hakuna chochote tunachoingiza zaidi ya matatizo. Kwa hivyo Allah anatuhitaji tuangalie vyakula, lakini pia tule kile ambacho kitakuwa na faida kwetu. Ladha yake itakuwa ni nzuri, lakini pia vitakuwa na faida katika viwiliwili vyetu. Tunapoizungumzia pilau dawa, kwa nini ikaitwa pilau dawa? Asili kile chakula cha mwanadamu anachotakiwa kula kinatakiwa kiwe ni dawa kwake. Watu wa matibabu wanasema you are what you eat. Vile wewe ulivyo ni kwa vile unavyokula. Vile unavyokula ndivyo utakavyokuwa. Kuna watu wanahangaika wakati mwingine wanasema tunafanya diet ili tupunguze miili, lakini ukimkuta katika mlo wake mmoja tu anaokula wamtosha kumuongezea kwa mwezi mmoja hata kilo 3, kwa sababu hajui ale kitu gani, aache kitu gani, kitu hiki ale kwa kiwango gani, kitu hiki asile kwa kiwango gani. Inapozungumziwa pilau dawa, huu ni utaalamu wa muda mrefu ambao asili ya haya mambo ya pilau dawa wanasema kwamba asili yake ilikuwa ni katika ardhi ya Uchina, lakini baadaye ikaja kusambaa maeneo ya India. Lakini kwa nini hawa watu walikaa na kutafakari kuhusiana na kutengeneza wali ambao utakuwa ni dawa? Binadamu tuna maradhi mengi. Maradhi haya yako mengine yako nje ya miili yetu, lakini mengine yako ndani ya miili yetu. Ili tuweze kuyaondoa maradhi haya, ni lazima tupate kitu ambacho kitaweza kuingia vizuri katika miili yetu na kuweza kushambulia vizuri maradhi yaliyokuwa katika miili yetu. Likatengenezwa pilau. Pilau hili mchele lazima uweke. Ana taraka rusul mutaamidan fahuwa majnun. Sio mnasema hivi. Baada ya kupatikana mchele, kuna baadhi ya viungo lazima viwepo pia. Hapa alizungumzia nafaka, lakini pia alizungumzia vegetable, alizungumzia mboga za majani. Ndani ya pilau hii pia lazima tupate mboga za majani ambazo zitakuwa namna ambazo hazitakiwi kupungua 10. Mchicha, kisamvu, majani ya mboga, tupate angalau 10. Lakini pia kuna viungo tutakiwa kuwe navyo. Miongoni mwavyo ni abdarasini. Taalamu, miongoni mwa faida za abdarasini ni kiungo ambacho kina uwezo mkubwa wa kupenya katika mishipa ya damu, kinafyonzwa kwa haraka. Kwa hivyo miongoni mwa faida za kuwepo hii mdalasini ni kwamba hiki chakula kitakapopikwa kikawekwa watu waanze kukila, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kunyonywa na kuingia katika mishipa ya damu, kisha kikaenda kusachi magonjwa katika mwili wa huyu mwanadamu, na ndani ya muda mfupi majawabu yatapatikana. Kuna viungo vingi ambavyo leo kwa muda hatuwezi kuzungumzwa, lakini tugusie tu baadhi ya faida ambazo zinaweza kupatikana kwa mtu ambaye atakula pilau hii. Kama ilivyosemwa kwa pilau hii ni pilau dawa, maana yake miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha afya za wanadamu zinakaa vizuri. Na tunaposema afya hatuna maana kwamba Ya mashetani tu. Maana watu wengi wanafahamu ikisomwa dua au ikitolewa dawa basi ni kwa ajili ya mashetani. Kuna watu wana uvimbe katika miili yao. Kuna watu wanasumbuliwa na presha. Kuna watu wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti katika miili yao. Pilau hii kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala ina uwezo wa kutibia zaidi ya magonjwa haya. Lakini pia miongoni mwa faida za kula pilau hii, kuna watu wakikaa wanahisi katika miili yao kuna vitu vinatembea. Kuna watu tunaishi lakini tuna mizigo katika miili yetu. Kuna watu wanafanya kuwa ndio makontena ya kuwekea zana za watu, lakini pia kuna watu wanalishwa vitu vipo katika miili yao. Na baadhi ya watu wanahisi kuna vitu vinatembea tumboni, mara vinatoka kulia vinaenda kushoto, vinatoka chini vinaenda juu. Wakati mwingine mtu anaweza akajihisi kama ana ujauzito au ana uvimbe kwa vile vitu ambavyo wachawi wamemwekea katika tumbo lake. Biidhnillah, kama utakwenda kutumia pilau hii kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala, hali za namna hizi zitaondoka katika mwili wako. Lakini pia kuna watu wanasumbuliwa na mashaitani yapo katika miili yao. Mashaitani wako namna nyingi na wana vitimbi vya namna nyingi, na ndiyo sababu Sheikh Sharif akaona muda huu itakuwa ni muda mwafaka wa watu wa Albayana kupelekewa pilau hii. Baada ya kuwapatia raia watu wajipakae, na siku ile ilitolewa zawadi hapa ya kunywa, ikaonekana faida iliyopatikana, lakini bado kuna baadhi ya watu matatizo yao hayajakwisha, ijapokuwa yamepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa shekhe akaona pia ni vyema watu wakatengenezewa pilau hii ili wale vile ambavyo vitakuwa vimebaki katika miili yao katika kila namna ya sihiri zipate kuondoka, ili miili yao ibaki kuwa salama na miili yao isiwe tena ni ngome za mashetani kuendelea kukaa na kuendelea kuwafanyia vurugu za namna mbalimbali. Kwa hivyo pia miongoni mwa faida za pilau hili ni kuondoa mashetani sugu yaliyojikita katika miili ya binadamu. Na kawaida pilau hii ikishaandaliwa vizuri, ile harufu tu ya pilau, baadhi ya mashetani wataanza kutoka mbio wenyewe kabla hata ya kuliwa. Lakini pia wakati linaliwa pilau hili, na wahakikishia biidhnillah, kuna mashetani watapiga kelele na kudai kuwa wanalishwa sumu, na kama watafanya madhara basi watakufa katika miili ya binadamu au watatoka mbio wawache wa binadamu wabaki salama, waendelee na maisha yao katika hali na mustawa uliokuwa mzuri. Kwa hali hii basi, Albayan Center ikaamua iwaletee zawadi hii. Mkurugenzi wangu hapa nianza na kunipa habari, bwana shehe, wewe unajua vurugu za kupika, unajua taabu ya kupika inavyokuwa, hii pilau si maskhara na maandalizi yake kidogo inasumbua. Sasa hawa watu wachangie kiasi gani? Baada ya kufanya mshawara, sema watoto ambao watakuwa na uwezo wa kula, sema watoto wapewe ofa kidogo, gharama yake iwe chini, lakini kwa wakubwa Vizuri, ili tupige hesabu vizuri, tupate kufahamu kila mmoja atachangia kiasi gani. Watoto tukaweka makadirio isiwe chini ya shilingi 2000, lakini isizidi shilingi 5000 kwa kila mtoto katika kula chakula hiki ambacho kitaenda kutengeneza afya ya kiwiliwili chake. Kwa hivyo kila mmoja ajiandae na ampe taarifa mwenzake kwamba katika mwezi unaokuja kutakuwa masala la pilau ambayo itakuwa ni dawa. Ila hapa na tunaamini biidhnillah kuna watu siku hiyo baada ya kutoka kula ndiyo matatizo yatakuwa yamekwisha. Tuna imani siku hiyo watu watatapika uchawi katika viwanja hivi. Tuna imani siku hiyo biidhnillah tabaraka wa taala majini yatateketea katika viwanja hivi. Kwa kila mmoja ajiandae kwa ajili ya tukio hili, afanye maandalizi ya kimakusudi ili ahakikishe hapitwi na fursa kama hii ambazo mara nyingi zikitokea huwa hazidumu. Al-Imam Baqir Sadiq kuna maneno aliwahi kuyasema, alfursatu tamurru murra sahab, fursa inapopatikana huwa yaenda mbio kama mawingu. Kwa hiyo fursa kama hii yatakiwa ujipange, ujiandae, uhakikishe kwamba haikupiti kwa namna yoyote ile, nawe ushiriki katika zoezi hili ili utengeneze afya ya mwili wako, uondoe vifungo vilivyokuwa ndani ya mwili wako, lakini pia uondoe sihiri zilizokuwa katika mwili wako, lakini pia uangamize mashaitani yaliyokuwa katika mwili wako biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa inshallah siku ya Alhamis na siku zinazofuata tutawafahamisha utaratibu rasmi utakuwa katika hali ya namna gani. Inshallah, baada ya kuyasema haya, sasa tuelekee katika dua. Kila mmoja atie nia, amwambie Allah tabaraka wa taala yale ambayo anayakusudia.